Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu wa Tanzania na mabalozi waliopo nchini kwamba nchi ipo salama na imara na yeyote atakayejaribu kuvuruga amani atachukuliwa hatua kali za kisheria. Waziri Mkuu ametoa hakikisho hilo alipokutana na balozi wa Iran nchini Musa Farhan, ambapo amechukua nafasi hiyo kutoa wito kwa Watanzania kuhakikisha wanadumisha amani iliyopo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema anashangazwa na watu kulalamika kipindi hiki wakati awali kulikuwa na mauaji ya Kibiti yaliyopoteza nguvu kazi kubwa zaidi. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Tanzania imetikiswa kutokana na matukio ya kushambuliwa kwa watu kwa silaha mchana kweupe, ikiwa ni lile la mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba. Matukio haya yamezua hofu miongoni mwa wananchi, lakini Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anajitokeza na kutoa hakikisho la kiusalama kwa Watanzania na wageni kwa ujumla.
Nataka niwahakikishie wageni wote, waheshimiwa mabalozi, kwamba Tanzania bado iko imara, Tanzania bado iko salama, Tanzania bado ni nchi salama, na bado tutakuwa Watanzania wamoja kwa amani na utulivu wetu. Tutachukua hatua madhubuti kwa yeyote kutoka popote anayejaribu kuja kuvuruga amani yetu Tanzania.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesisitiza kwamba matukio yanaendelea nchini kuviachia vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi.
Matukio mawili matatu yasije yakaonekana kama basi hali imekuwa out of hand. Siamini kama ni hivyo. Haya ni matukio ambayo mara nyingi yamekuwa yakijitokeza na vyombo vya ulinzi na usalama vinakabiliana nayo. Ni kama hayo matukio mengine yametokea Kibiti. Kwa nini matukio ya Kibiti hayaleti mshtuko mkubwa sana sasa, wakati watu walioathirika kule Kibiti ni wengi zaidi kuliko matukio ya sasa? Mimi sitaki kuingia huko, lakini nasema vyombo vya ulinzi na usalama wakati wote vinakabiliana na matukio kadri yanavyojitokeza, na ninaamini hali itakuwa shwari, na sasa vinashughulika. Hoja ya msingi tunataka kujiridhisha, silaha hizi zinatoka wapi? Hawa watu ni wa aina gani?
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa naye hakusalia, bali alikutana na waandishi wa habari na kuwaeleza jiji analoliongoza liko salama licha ya kushuhudiwa kwa matukio kadhaa.
Palipo na wengi pana mengi, na niseme tu kwamba sisi tunachoendelea kuhamasisha ni utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Zikitolewa, hata na wewe mwanahabari ukatoa kwamba kwangu mtaani naona watu wanavyokwenda waendi sawa, utakuwa unasaidia kuliweka vizuri. Dar es Salaam iko salama, ni matukio machache hayo ya kihalifu, na ndio maana tunaelekeza nguvu zetu zote, na hata majambazi sugu kama huyu umesikia kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo iko salama na jeshi liko imara kuhakikisha kwamba usalama huu unakuwa endelevu.
Tanzania katika siku za hivi karibuni imeshuhudia matukio kadhaa ya uvamizi kwenye ofisi za mawakili pamoja na kushambuliwa kwa watu hadharani, vitendo ambavyo vinafanywa na watu wasiojulikana na hivyo kusababisha uwepo wa hofu miongoni mwa wananchi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.